Kutoka eneo bunge la Kisauni katika kaunti ya Mombasa kupitia wakali wake Edwin Yose inadai haki baada ya mpendwa wao kushtakiwa na madai ya kulaghai bwenyenye shilingi milioni 14. Familia imesisitiza kuwa hali ya maisha ya Ronald haijabadilika tangu aanze kuhudumu katika kampuni hiyo, huku wakidai kuhangaishwa, hali ambayo imechangia kupoteza shamba la familia. Aidha, hakimu mkazi wa mahakama ya Mombasa David Odhiambo anatarajiwa kusikiliza kesi hiyo tarehe 2 Februari mwaka ujao.
Tunaamini kwamba mahakama yetu itafanya haki katika hii kesi na itatoa uamuzi kufuatana na ushahidi ulioko. Huyo mteja wangu amefanya kazi kwa hiyo kampuni tokea karibu mwaka 2005, lakini ameingia katika idara ya finance ama accounts mwaka 2010. Na ja ajabu ni kwamba hawakupata makosa yote kumhusu mpaka mwaka 2018. Na hiyo kampuni ilikuwa na audit kila mwaka, na hiyo audit haikuwa ipata makosa. Sasa makosa yamepatikana wakati ameondolewa kazini. Hicho ndio cha ajabu.
He has not exhibited any form of change in lifestyle. He has on many occasions relied on some of us as his elder brothers and sisters to cushion some of his life engagements, including school fees, and even at particular times, including meals for his family. So the accusation came as an utter shock to us, because we couldn't see the accusation being leveled having an impact in any of his social aspect, his ways of living, including the immediate family.
Na tukitoka